Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo, kukueleza tu kwamba sheria inawalazimu wanaume walio ndani ya ndoa kumlipia mkewe kodi ikiwa hawajawasilisha hati rasmi za kutaka kulipa kodi yake mwenyewe, hata akiwa ameajiriwa. Kwa mantiki hii, ikiwa mwanamke hatolipa kodi, basi mumewe atapambana na mkono wa sheria kupitia mamlaka ya kukusanya kodi na ushuru KRA. Maelezo na sheria hii imezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wa kawaida. Ili kupata ufahamu wa kisheria amejiunga nasi hapa studioni George Kithi, yeye ni mwanasheria na wakili. Kadhalika amejiunga nasi Christine Ndung'u, yeye ni mwanaharakati kutoka shirika la Siasa Place, wanazungumzia, wanajikita zaidi katika masuala ya elimu ya haki za kiraia. Pengine tukianza na wewe Christine, kama mwanamke, hii sheria unaielewa vipi?
Kweli, asante. Mkiwa katika ndoa, kweli mmekubaliana kuwa mtafanya mambo kwa pamoja. Na katika sisi kama Afrika, mzee ndio anachukua jukumu haswa mambo ya kifedha. Kwa hivyo kwa sababu ni sheria, mimi nazingatia afanye, labda tu saidiane, lakini alipe. Ndio.
Kwa hivyo unaunga mkono kwamba wanawake sio lazima waende kwa KRA kuwaeleza kwamba wana kazi sasa, wana ajira, wana mshahara, anaweza kulipa kodi yake mwenyewe.
Kama uko na kazi, we lipa mwenyewe. Nasema wale ambao wako nyumbani, mzee achukue jukumu. Lakini kama uko na kazi, lipa. Yeah.
Naam. George, sheria hapa haijaeleza waziwazi kipi kitakachotokea iwapo huyu mume atapatikana kwamba hajalipa kodi ya huyu mke wake, kwa sababu hajajua kwamba mke wake hakuwasilisha maelezo kuliko KRA kwamba yeye anataka kulipa kodi yake mwenyewe.
Nadhani sheria ambayo imekuwapo kwa muda mrefu na hakuna wakati ambapo labda imezungumziwa kwa kina kama vile ambapo tunaiangazia.
Naam.
Muda umegeuka kwamba wanawake kwa sasa nadhani wamepewa kipaumbele katika jamii na katika mashirika, na wengi wao wana kazi ambazo zinatajika na wana majukumu. Ni ukweli kwamba kuna visa vingi ambavyo wanaume ama wale mabwana katika jamii hawana mapato ama mapato ni chini ama hafifu ukilinganisha na mwanamke. Na hii sheria ilipokuwa labda imeletwa bunge na kupitishwa wakati huo, kulikuwa labda kuna ile sintofahamu ya kwamba mwanamume kuna ile itikadi kwa mwanamume ndiye ambaye ni anaongoza boma kwanza, alafu pia familia ni jamii ambayo lazima katika sheria, wakati unatunga sheria uweze kuifikiria na kuikimu kwamba watu watafanya kazi pamoja, lakini sivyo leo. Nitakupa mfano.
Naam.
Juzi juzi, wakati kumefika tamati yake, lakini juzi kulikuwa na uchunguzi kuhusu majaji na magistrates. Na nilikuwa nahusika sana katika kufanya huo uchunguzi ama kuwasimamia wengi wao. Sasa ikawa ni hivi, tukifika katika uchunguzi wa hali yao ya kifedha, kuna zile stakabadhi ambazo unazipeleka kule KRA ambazo ndo zinatumika kuangalia vile maisha yako katika hali ya fedha zako zimetumika. Sasa shida iliyotoka hapo ni kwamba huyu ni judge ama ni magistrate, hakimu ambaye ni mwanamke, lakini karatasi zake hawezi kuzipata kwa sababu ya bwanake. Sasa kama kuna sintofahamu fulani, yeye mwenyewe haliena bwanake, bwanake atamwambia sitakupa. Na mara nyingine wanaambiwa, wanaitishiwa kwa mfano account ama karatasi za bwanake za kuonyesha vile mapato yanavyoendelea katika kijamii. Bwana anasema sitaki. Sasa ukifika pale hutimizi hata masharti ambayo yanakufanya wewe uweze kupita ule mchujo.
Naam.
Sasa ikawa kuna shida, ndio pale tukaangalia tukasema hii sheria kiimla ina shida kwa sababu gani? Inaegemea kwamba mwanamke hawezi kujisimamia, na kama itafika wakati lazima watu watakosana katika ndoa.
Naam.
Itafika wakati alafu wakati mmekosana ama hamuelewani, stakabadhi hizo zinatakikana na hutapewa, ikawa kwamba wewe uko katika hali hafifu. Kwa hivyo ni kwamba ipo sheria. Nadhani dhamira yake ilikuwa nzuri, lakini kwa sasa maisha yamegeuka, jamii imegeuka. Kwa hivyo ni muhimu kwamba labda ichunguzwe upya na kuna mageuko. Naam.
Na Christine, hudhani kwamba sheria hii kwa kiasi fulani inaturejesha nyuma katika vita hivi vya kutaka usawa wa kijinsia?
Kwa kweli sheria hii iko na utata kiasi, kwa sababu vile amevyosema mambo yamebadilika, lakini pia ukiwa katika ile hali ya ndoa kuna zile labda mila za hiyo tuseme kabila. Kwa hivyo mzee bado unaona, lakini venye amesema mambo yanabadilika.
Yupoje?
Kwa hivyo inafaa izingatiwe na iangaliwe tena na ibadilishwe. Lakini kama kwa sasa vile naweza sema ni Sababu ni ndoa na mko pamoja. Kama wewe kuna zile pesa ambazo unapata na sheria kwa sasa inasema mzee lazima alipe ushuru kwa niaba ya bibi yake. Wewe kama unapata mapato na nafaa kukulipia, mpe zile pesa alipe. Unaona, pia ndio pia asisikie, yani asiwe na ile hisia kwamba analaliwa sana ama yuko na huu mzigo. Unaona, ndio pia isilete ule ugomvi. Lakini kama mwanamke ana biashara yake na anaweza kujilipia, basi aende pale mbele aseme niko na hii biashara, hizi pesa ndizo napata na ndio hii ushuru. Lakini naye pia amjulishe mzee, ndio tutoe ule ugomvi, unajua ile conflict.
Na ingekuwa vizuri kwa mfano kama sheria itakuwapo, lakini pia imudu mwanamke. Kwa mfano iseme wakati stakabadhi zinatakikana, wewe ndo una jukumu, wewe mwanamume ndo una jukumu la kuweza kupeana hizo stakabadhi wakati wote zinatakikana. Sasa hakuna sheria ambayo inamkimu mwanamke kwamba kutakuwa na ushahidi wa wakati anautaka ama hizo stakabadhi kupeanwa, ila inampa mwanamume mamlaka ikawa kwamba hakuna usawa hapo. Mwanamke lazima ape uwajibikaji kwa sababu yeye ni kama kuna shida hajalipa kodi na atapelekwa kotini, atapelekwa yeye mwenyewe kama mwana Kenya akiwa binafsi na si bwanake. Kwa hivyo kama kuna jukumu hilo, lazima kwamba tuweze kupea kila mtu jukumu la kulipa kodi ikiwa ni hali ya kibinafsi.
Naam. Kuna hili swala la punguzo la kodi ukiwa ndani ya ndoa. Je, hilo sasa linaingia vipi ukizingatia sheria hii?
Naam. Nadhani wakati mumepeana hizo stakabadhi kijumla, sasa ikawa kwamba ni kama mmepanga mapato yenu, sasa ndo mnapata ile afueni. Lakini ni kwamba kuwe na stakabadhi aina tatu. Ya kwanza ni kwamba kuna zile rekodi ambazo mtapeana, alafu mnapeana zile rekodi zote nyinyi wawili. Kwa hivyo zote, ikiwa kuna tashwishi fulani ama kuna mmoja wenu hawezi kukubaliana ule mwingine kuhusu kimapato, kwa sababu watu hufichana sana kwa ndoa, labda una pesa hata kwa account ama una mapato fulani na hutaweza kusema bayana katika zile stakabadhi wakati unapeleka KRA. Kwa hivyo ikawa kwamba ni muhimu kwamba hiyo afueni ipewe, lakini kama watu hawaelewani, ikawa kwamba jukumu hilo basi liweze kupanuliwa ili kila mtu awe na jukumu la kivyake, kwa sababu ni lazima katika ndoa kutakuwa na sintofahamu. Watu, mwanamke anaweza kuwa na pesa zake hata na nyumba kando na hamwambii bwanake. Vile vile bwanake anaweza kuwa hivyo. Kwa hivyo lazima tuzingatie ukweli katika jamii ni nini, ili sheria isiweze kupendelea upande mmoja.
Je, kwa mtazamo wako unadhani kwamba wanawake sasa hivi wanaelewa umuhimu wa kuwa na uwazi na ushirikiano na waume zao wakiwa ndani ya ndoa, ama bado vile vita vya usawa jinsia vinakuja mpaka vinabadilika sura ndani ya ndoa?
Bado kuna vita, ndio kwa maana nasisitiza ni vizuri ukiwa na biashara yako mjulishe mzee, sababu ukiangalia hata zile consequences, usipo declare alafu labda hujalipa ushuru, alafu maybe unataka ile kitu inaitwa kama passport, utapa because hauna ile tax compliance, na mzee atakuwa kwa shida, utakuwa kwa shida, so nyote wawili mtaumia. Lakini mkikuja mseme sawa, mimi niko na hii biashara, nilifungua hii na hii na hii, tukae chini, yani mko na yale mawasiliano ili pia jamii iwe thabiti, unaona. Lakini kila mtu akifanya vitu kivyake, ndio bado watu hawaaminiani. Ndio kwa maana unapata bibi yuko na biashara kama tatu lakini mzee hajui, unaona. Lakini hiyo haisaidii, mwishowe hao wawili wataumia na watoto pia wataumia. Kwa hivyo ni vizuri watu wawe ule uwazi na honesty.
Naam. George, kuna hili swala la kwamba tuna mali tumechuma pamoja. Alafu kwa bahati mbaya ama nzuri, mke ndo ana pato kubwa kuliko mwanaume, ama mume hana kazi, mke ndo ana kazi. Pale sheria inasemaje kuhusiana na masuala ya kodi?
Usawia upo. Sheria inasema kama mko katika ndoa, mali iliyopatikana wakati wa ndoa inaonekana inachukuliwa na sheria ikiwa ni asilimia 50 kwa 50. Kwa hivyo kama huna kazi ama una kazi, jopo la asilimia mali ambayo mko nayo ni asilimia 50 kwa 50. Kwa hivyo kama kutakuwa na ugavi, hata kama ni bwana ndiye ametafuta hiyo mali, mko na manyumba, mko na magari, atagawanya nusu kwa nusu. Na hivyo hivyo kwa mwanamke. Lakini sheria lazima iwepo, inajulikane kwamba mara nyingine nimeona tashwishi inatokea hivi. Kwa mfano bibi atoroke, aende ishi kwengine, baada ya miaka 5 akirudi, wewe bado hamjaachana kindoa.
Naam.
Sasa aseme kwamba kwa sababu ulikuwa katika ndoa, bado uko katika ndoa, hii mali yote uliyopata lazima tugawanye. Lazima aonyeshe ni vipi alihusika katika mapato. Kwa mfano alikuwa katika nyumba, alikuwa anachunga watoto, alikuwa akifanya bora mradi tu mlikuwa mkiishi pamoja na mnashirikiana, hata kama mlikuwa hampatani, hamuelewani, lakini bado katika ndoa ama mnaishi pamoja, basi hiyo inaonekana kwamba mlikuwa mnashirikiana katika kwa mujibu wa sheria. Lakini kama mtu alitoroka akaenda ng'ambo, akaenda Ulaya ama akaenda kwa, alafu baadaye aseme kwamba kwa sababu tuko katika ndoa, hii mali tutagawanya, wakati huo ni koti itaangalia vipi kutakuwa na ugavi.
Na je, swala kwamba mke ndo ana kazi, mume hana kazi, pale mke apaswa kumlipia mume kodi?
Hilo sasa, hiyo sheria haiangalii upande wa mke na hapana upande wa mume. Wanasema tu kama watu washaoana, hiyo ndo sheria. Naam, kwa hivyo vile vile kama ni bibi ndiye ametafuta mali, bwanake atapata 50%.
Naam, mnapotoa elimu ya kiraia, je, mnapata nafasi ya kuwaeleza watu au wanawake hasa kwa wanawake kuwaeleza kwamba upo umuhimu wa kuwa na ushirikiano hata katika vita vya kujaribu kutaka usawa wa kijinsia katika jamii?
Ndiyo, because ukiangalia hata vile ambavyo tunaishi, hatutaki iwe ni kama competition between wanawake na wanaume.
No, no.
Ni we play complementary roles. Yani wewe ukuje tushirikiane, tuendeleze mbele. Hata ukienda kwa tuseme hata kisiasa, mwanamke akishapata ule uongozi, mwanamume asije like to bring her down, hapana. Wewe kuja mshirikiane, mfanye kazi miaka 5, wewe gombea kitu ukipata vivyo hivyo. Isiwe ni like battle of the sexes, no. Kwa sababu hiyo itatusaidia. Kwa hivyo wanawake na wanaume lazima tuje tuwasiliane, tuelewane. There's no one superior. No, sote tuko sawa. Only that kuna zile tofauti of course in terms of sex. Lakini kwa mawasiliano lazima tujue kila mtu ako na kile kitu ambacho analeta kwa meza. Kwa hivyo lazima tushirikiane ili tuweze kuendelea mbele kama nchi.
Naam.
Na tuwezi fanya hivyo kama hatuko kitu kimoja, both wanawake na wanaume.
Na George, kuna hili swala la ugavi wa mali ikiwa mnataka kuachana katika mazingira ya ndoa, sasa mnataka kutengana na mnataka mugawe ile mali, lakini wakati wa kuchuma kulikuwa na tofauti ya sintofahamu. Sheria pale itamuunga mkono, itampa nani uzito zaidi? Na kuna watoto.
Sheria ni kwamba mtagawanya nusu kwa nusu hiyo mali mkitia maanani jamii ilivyo, kwa mfano kama kuna watoto lakini kama kuna aina fulani ya mazingira ambayo yanajieleza kwamba mmoja hakuhusika. Kwa mfano mara nyingi mabwana wanaweza kufanya hivi, akatoroka mtu akaenda nchi nyingine akakaa miaka 17 asharudi, alafu ashampata bibi ameendelea, hawakuachana bado, stakabadhi za ndoa zipo. Alafu aseme mimi nataka mali tugawanye, hautopata mali kwa sababu koti itaangalia na iamue kwamba haukuhusika kwa sababu hamkuwa pamoja. Lakini kama ni mlikuwa mko pamoja, ijapo hamkuwa mkielewana vyema, sheria inaeleza kwamba kwa sababu mlikuwa mmeoana na mnaendelea kukaa pamoja, kule kukosana pia ni hali moja ya kushirikiana. Kwa hivyo mnaweza shirikiana.
Kivipi?
Unajua, ukija nyumbani na kuna bwana, ukija nyumbani na kuna bibi, hata kama mtagombana, lakini bibi yuko, ikiwa kwamba ni kielelezo kwamba katika jamii. Sasa kichi kielelezo ambacho jamii wanakujua, marafiki wanakujua kwamba huu ni bwanako, huu ni bibi yako, una majukumu ambayo lazima uko nayo. Na kama mko na watoto, kuna majukumu fulani mnayatimiza pamoja kulea wale watoto. Kama ni nyumba, hata kufungua mlango, kufagia, kupika, ni majukumu ya katika ndoa, katika kijamii. Ndio sheria ikasema hapo itakuwa nusu kwa nusu. Kwa hivyo kuwa hamuelewani si kusema kwamba hamtagawanya mali kwa nusu kwa nusu. Lakini kama sasa kuna maelezo au mazingira fulani ambayo ni tofauti na hali ya kijamii, basi koti ndio itaangalia na itaamua. Ndio sababu ugavi wa mali lazima ufanywe katika koti, ndio uchunguzi wa koti uweze kubainika. Naam.
Na Christina, nadhani sheria kama hizi kidogo zinawafanya baadhi ya vijana hasa wa kike kusema kuchelea ndoa. Wanasema mimi naogopa kuolewa kwa sababu itabidi nigawe mali yangu na nilichoma peke yangu.
Okay, tuseme iko na a bit of influence, ni ukweli. Lakini watu wanafaa kuelewa mkiingia pale kwa ndoa, it becomes like teamwork. Mwenzako akiwa chini wewe unamuinua, wewe ukiwa chini yeye anakuinua, ili mweze hata wale watoto mkiwalea mnawalea kwa umoja, because hao ndio watakuja wakuwe sasa citizens na viongozi wa kesho, na watoto huwa wanajua kuwasiliana na watu wengine katika jamii. Kwa hivyo watu wasiogope. Kukiwa na sheria kama hii, kwangu mimi naona ni nzuri, because sasa inafaa kufanya hawa watu wawili waweze kukaa chini, Mkapanga pamoja, mwelewane, hata yani mawasiliano yenyu itakuwa dhabiti, unaona?
Mkapanga pamoja.
So kwangu watu wasichukulie yani kila kitu iwe negative. Kila saa unaona, ah, huyu atakuja kuniibia nini, hajafanya kazi. Mkae chini mwelewane, mimi naleta hii, naleta hii, tujumuishe, tujenge familia yetu, watoto wapate no school fees, health, vitu kama hizo, na ili hata wakikua wakitoka pale nje waweze pia na wawe na zile values, na au pia wakiingia kwa ndoa they will replicate vile walikuwa naona wazazi wanafanya.
Wakifanya. Naam, tukimalizia mjadala George, faini, adhabu ya mume kutolipa kodi ya mke mbele ya KRA katika mazingira yoyote yale ni ipi?
Unajua, inategemea ni aina gani ya ukiukaji wa sheria. Kuna ukiukaji wa sheria wa kutopeleka stakabadhi. Kuna ukiukaji wa sheria wa kutolipa kodi, hasa pesa ambazo unatakana ulipe kwa serikali. Kuna ukiukaji wa sheria wa kutopeana katika stakabadhi maelezo fulani ama kufanya kudanganya. Kuna aina nyingi. Mara nyingine labda ni bwana mwenyewe hajapewa kielelezo tosha, kwa mfano hajui bibi yake ana mapato aina gani, kwa hivyo hataweza kuwa na ule ujumbe ambao anaweza kupeana katika stakabadhi. Kwa hivyo inategemea mara nyingine hata KRA yenyewe ikifanya uchunguzi ikipata kwamba wewe hujalipa, baada ya kupeleka kotini, hutaenda kotini, itakuja itakufanyia ile tunaita assessment, uchunguzi, alafu baadaye watakwambia basi wewe pesa ambazo kulipa kwa mfano 20,000, sasa hapo kuna fidia na faida ambao sasa ndo adhabu iwepo. Sasa kama ni hujali, imepita miezi 2, miezi 9, miaka 3, kuna fidia ambayo utalipa serikali ambayo sasa zinaitwa penalties. Sasa hapo ndo mali yako inaweza shikwa na ikauzwa, kama una pesa katika akaunti zikashikwa. Kwa hivyo kuna mambo mengi. Nakumbuka kwamba hata ukienda kotini kama hujalipa kodi, koti haikupi. Kwa mara ya kwanza kwenda hapo haikupi fidia. Ni lazima kwanza ulipe kwa sababu ni jukumu la kisheria ambao lipo. Alafu baadaye ndo uchunguzi ufanywe. Kwa hivyo ni sheria ambayo tuseme kwamba KRA wana nguvu nyingi sana katika kukimu hali ya kodi hapa nchini.
Mtu anaweza kufungwa.
Mtu anaweza kufungwa, lakini mara nyingi huwa hawendi kwa sababu watafunga kila mtu. Wakenya wengi hawalipi. Mara nyingi wakikushika ni wanafuata mali yako, hapo ndo rahisi. Na baadaye wakipata labda unaficha ficha ndo labda watakufuatilia, lakini mara nyingi huwa wanashika akaunti zako. Na wengi ambao hufuatwa ni wale ambao wana mali. Kama wewe kazi yako ni kazi ya rejareja, huwa ni vigumu kupata kwa sababu hata pia mikakati ya watu wao kulipa kodi haipo kwa sasa. Naam.
Naam, shukran sana. Ni George Kithi. George Kithi ni mwanasheria na wakili, na pia alijiunga nasi Christine Ndungu kutoka shirika la Siasa Place ambako wanatoa elimu ya uraia, na tumeweza kupata ufahamu na kuelewa jinsi sheria na kodi na yote katika mazingira ya ndoa yanafuata kufuata mkondo upi kama inavyoeleza katiba ya nchi. Ni haya tu katika Ana kwa Ana katika siku ya leo. Shukrani sana kujiunga nasi, tupate pia kwenye YouTube. Mimi ni Thelma Mwadzaya, kwa heri.